Gaidi aliyetekeleza shambulizi dhidi ya chuo kikuu cha Garissa Rashid Mberesero mwenye umri wa miaka 26 amejitia kitanzi akitumia kitambaa cha blanketi katika gereza la Kamiti. Polisi na maafisa wa magereza walisema kwamba mwili wa Rashid Mberesero, raia huyo wa Tanzania, ulipatikana ukining'inia dirishani na kitambaa cha blanketi shingoni. Mberesero alikuwa amewasilisha rufaa dhidi ya hukumu yake na kesi yake ilikuwa inasubiri kusikizwa katika mahakama Milimani, Nairobi. Marehemu na wenzake wawili Hassan Adhan na Mohamed Abdi, watu wote raia wa Kenya, walihukumiwa Julai 3 mwaka jana kwa kuhusika na shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa mwaka 2015 ambapo watu 148 waliuawa. Mberesero alipewa hukumu kali kuliko wenzake kwa sababu alikamatwa katika eneo la tukio na alishindwa kueleza alichokuwa akifanya katika eneo hilo. Mwili wake ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya City.